Wa bodi ya Mobiad ndugu Norbert Leon, wajumbe wenzangu wa bodi, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, ofisa mtendaji mkuu wa Mobiad ndugu yangu Rumisho, wadhamini wetu, maofisa mbalimbali wa klabu ya Simba, wachezaji wetu, team manager, makocha, makapteni wetu na waandishi wa habari, assalamu alaikum. Awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika eneo hili leo na kuwa wenye nguvu na afya. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu zetu Waislamu. Lakini nafahamu pia ndugu zetu wa Kristo nao wako kwenye mfungo wa Kwaresma. Kwa hivyo mambo mema yamekutana kwa wakati mmoja na jambo letu liko ndani ya miezi hii mitukufu. Bila shaka jambo hili lina baraka kubwa. Kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru Mobiad kwa kukubali kudhamini timu zetu za vijana kwa amount kubwa hii. Nafahamu kwamba haikuwa kazi rahisi. Nakumbuka tulianza mazungumzo miaka miwili iliyopita, lakini mazungumzo yale yalikwama. Nakupongeza sana CEO, ndani ya mwezi mmoja mazungumzo haya umeyamaliza. Nakushukuru sana. Sisi kama Simba Sports Club tunawaahidi Mobiad kwamba tutatumia vizuri fedha hizi katika kuhakikisha kwamba zinatimiza malengo yenu na malengo yetu. Kwani youth ndio mwarobaini wa soka letu. Mmefanya jambo kubwa, tunakwenda kutengeneza national team ya baadaye. Hakuna miujiza kwenye soka kama hukuwekeza kwenye youth. Simba tumeanza, nafikiri baada ya muda mfupi tutaanza kuona matunda yake. Na huko nyuma tuliwahi kufanya, bahati nzuri sio umeliona hilo, Matola sasa amekwenda kuimarisha kitengo hicho, na bahati nzuri Patrick yupo, Mgosi yupo, kocha wetu wa siku nyingi naye yupo. Kwa hivyo naamini kwa timu hii jambo letu hili linakwenda kufanikiwa. Ndugu wanahabari, klabu ya Simba kupitia management yake inafahamu na ina malengo ya kuchochea uwekezaji kwenye youth program, huku ikiamini kwamba tunakwenda kutatua tatizo kubwa la usajili. Klabu ya Simba inakwenda kutengeneza shamba la kuvuna vijana ambao tunaamini watakuja kuwa msaada mkubwa kwenye klabu yetu. Kapteni Boko, nadhani ile ndoto yako ya kuwa mwalimu wa youth team pia imetimia. Kila mara yeye amekuwa akinikumbusha kwamba mimi nataka kufundisha vijana, nataka kuisaidia Simba katika kuvuna vijana. Kwa hiyo nadhani ndoto yako ile inaendelea kutimia. Nakushukuru sana pia. Na sisi board na management ya klabu ya Simba katika kutimiza na kuhakikisha kwamba malengo haya yanatimia, Tumekuwa katika mazungumzo na mfadhili wetu ndugu Mohamed Dewji ili kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika, lazima tuwe na Youth Academy yetu. Na bahati nzuri ndugu Dewji amekubali, na hivi karibuni tutaanza ujenzi wa kituo chetu. Kwa hivyo Mobiad mmekuja wakati sahihi, kwani vitu hivi interface pamoja vitaleta matunda mazuri kwa klabu yetu. Nafahamu leo sio siku ya maneno sana, lakini siwezi kumaliza maneno yangu bila kuishukuru TFF, wizara kwa maana ya serikali, kwa kutuunga mkono kwenye jitihada zetu za kulikuza soka letu kwenye nchi yetu. Nawashukuru wote waalikwa mliofika kwenye shughuli hii ya kihistoria katika kutengeneza vijana wetu huko baadaye kwa ajili ya manufaa ya soka letu la vijana. Lakini kabla sijamaliza, nitambue uwepo wa mjumbe wa bodi wa zamani ndugu Kita, ni mdau muhimu katika soka la vijana. Kwa hivyo nakukaribisha sana ndugu Kita, najua wewe ni mdau muhimu sana. Mwisho nilisahau kumtambua msemaji wa kispika au ni semaji la CAF. Natambua uwepo wako. Baada ya kusema haya, kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii ya mwisho kuwashukuru tena Mobiad na kuahidi kwamba tutafanya kazi kwa pamoja, tutashirikiana kwa kila hali kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia. Sio amesema futures now, na mimi nasema futures now. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports. Na sasa nimkaribishe kaimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka Mobiad, naye atuambie tu salamu kutoka bodi ya wakurugenzi ya Mobiad wanatuambia nini, na baada hapo tutapata muda kidogo kwa ndugu zangu waandishi na Watanzania ya kuifahamu vizuri Mobiad. Inawezekana asilimia kubwa tunaiona leo kwa mara ya kwanza, na ingependeza kufahamu Mobiad ni wakina nani, na pengine hivi sasa kuna mtu anajiuliza hawa ni wakina nani, wanafanya shughuli gani? Sasa hatuko tayari kukuacha uondoke hapa na maswali, hivyo atakuja mkuu wa masoko atuambie Mobiad wanafanya nini, wako wapi na wanafanyaje. Lakini kwa sasa Mr. Norbert, karibu tupate salamu za bodi ya wakurugenzi kutoka Mobiad.
Asante sana mwenyekiti wa bodi ya Simba ndugu yangu Try Again, pamoja na CEO wa Simba kaka Kajula, CEO wetu Bwana Rumisho, wajumbe wa bodi ya Simba, makocha, wachezaji na ndugu waandishi wa habari. Kwa niaba ya bodi ya Mobiad nina heshima kusimama mbele yenu kwa mambo machache. Mambo mengi yamekwisha zungumzwa na CEO, lakini la kwangu la kwanza ni kuwashukuru. Kuwashukuru sana Simba kwa kutuamini. Unajua mezani kwa CEO yapo maombi mengi na endelea kuja mengine mengi, lakini imani aliyoonyesha kwetu, naomba nimwahidi kwamba kwa niaba ya bodi imani italipwa na imani. Na kama yeye mwenyewe jina lake lilivyo, basi hatutamwangusha. Lakini niseme tu kitu kimoja, tuna haya maneno hapa yanasema the future is now, ni maneno ambayo yanapaswa kutufikirisha sana. Bahati nzuri si katika soka tu, lakini katika hata hali ya maisha. Mimi naamini katika biashara, katika kampuni na katika timu za mpira, anayefanikiwa ni yule anayeplani kesho yake. Kwa hiyo Simba Hili ni jambo la kuwapongeza sana kwa sababu projekti hii inakwenda kusababisha Simba ya kesho na timu ya taifa ya kesho kuwa ni vitu ambavyo si vya mashaka tena. Kwa hiyo nawapongezeni sana kwa kuwa na hii succession plan. Naomba tuige, si kwenye biashara. Tumeona biashara nyingi wale brain za biashara wakiondoka, biashara zinakufa. Hatutaki kwenye timu yetu kina Bocco wakiondoka na timu yetu ipate matatizo. Kwa hiyo ni plani nzuri, asante sana na hongera sana kwa management ya Simba. Na kwa upande wa kwetu sisi, semaji la Simba alisema kwamba tutakuja kuelezwa tunafanya nini, lakini nadhani atakapokuja mtu maalum kuelezea. Lakini kwa kifupi, sisi tunatoa solution za teknolojia. Kwa na imani pamoja na hii ya kutoa pesa, tafungua mlango mwingine wa sisi kushirikiana na Simba katika kuleta solution ambazo zitawaweka washabiki wa Simba pamoja, katika solution ambazo zitawafanya washabiki wa Simba walioko popote, Tandahimba, Kigoma, Kasulu, Kibondo, kote kuweza kushiriki vizuri, kulipa ada kwa urahisi na kuweza kufuatilia kwa ukaribu, kununua bidhaa za Simba. Hiyo ndio itakuwa nafikiri project nyingine ambayo vijana wa kwangu wanaweza wakafanya kwa kushirikiana na uongozi wa Simba. Na matumaini yetu ni kwamba kuingia kwetu katika kuhamasisha na katika kudhamini timu ya vijana ya Simba kutasababisha sasa washabiki wa Simba na wapenzi wa soka wa Tanzania waanze kuifuatilia timu ya soka ya vijana ya Simba kama wanavyofuatilia timu kubwa ya kina Bocco na wengine. Kuna imani kabisa kwamba baada ya miaka miwili tutapima, lakini matumaini yetu ni kwamba sisi tupo kwa muda mrefu kudhamini, lakini impact itakayoonekana itasababisha tuendelee kushirikiana na baadaye na baadaye. Si mahali pa kutoa hotuba ndefu, lakini nashukuru sana kwa nafasi hii kwa niaba ya bodi ya Mobiad. Nashukuru tena, asanteni sana. Naomba ukawe mshirikiano mwema.
Asante sana Mr. Norbert. Na kwa sasa nimkaribishe Lusajo Mwakipesile, mkuu wa masoko kutoka Mobiad, aje sasa atueleze ili tuweze kufahamu kinaga ubaga Mobiad ni wakina nani na wanafanya nini. Karibu.